Mwana HAS_BILLION ambaye umeipata nafasi ya kuweza kufuatilia mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Ninajua kwamba tunafahamu wasanii na mastaa mbalimbali wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana especially kimziki, lakini pia wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zao.
Mhm. Yep.
Sasa unaambiwa moja kati ya mambo ambayo ameweza kuleta shida sasa hivi ni kitendo cha mastaa mbalimbali kuchora tattoo.
Mm.
Leo tumepata nafasi ya kumwona pia DULLA_MAKABILLA akiwa amechora tattoo
Mm. Msanii wa Singeli.
Tanzania, na of course anajiitaga mfalme wa Singeli Tanzania, na ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri.
Mhm. Mm.
Ukija kuangalia uhalisia ni kwamba ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakipambana kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya Singeli, yani Singeli ionekane kwamba ni sehemu mojawapo ya miziki ambayo inabidi iheshimiwe kwa sababu inapendwa, inakubalika, lakini pia inawapatia watu kipato.
Mm. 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 Yep, lakini DULLA_MAKABILLA katika kuchora tattoo alikuwa akisikiliza wimbo wa Mbosso wa Your Love. Na wimbo wa Mbosso una vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamkosha, vinamgusa mpaka akaamua kusikiliza huku akiwa ameandika maneno fulani ya kichoma moyo, yanatoka, yanasafisha moyo.
Yeah. E bwana, nakubali.
Mhm.
So ni moja kati ya mambo mazito sana.
Mm.
Uje kuangalia ambacho anakifanya wasanii kuchora tattoo ni kitu kizuri,
Mm. Yep.
lakini pia kuna baadhi ya watu pia wanasema sio kitu kizuri.
Mm.
Unajua kila mmoja anafanya vitu kulingana na sababu zake.
Mm.
Tukiacha na masuala ya imani, tukaacha na masuala pia mengine mengine, kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja anafanya kile ambacho anakipenda.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nadhani kumwona Dulla anachora tattoo sishangai sana, kwa sababu nimeona wasanii wakubwa karibia wote wamechora tattoo.
No. Mm.
Nimeona Diamond Platnumz ana tattoo nyingi sana, yaani mwili wake karibia kwa asilimia kubwa ni mwili ambao umejaa tattoo.
Mhm. Mm.
Lakini pia ukienda kwa Harmonize pia karibia mwili wake kwa asilimia kubwa umejaa tattoo. Ukienda kwa wasanii wengine wengi sana, kina Mario, ukaja kuwataja labda maproducer kina S2 Keys, wote wamechora tattoo, japo sio lazima kila msanii achore tattoo.
Mm. Mm. Kwa DULLA_MAKABILLA nilikuwa najiuliza hii tattoo ambayo alikuwa anachora, alikuwa anachora jina la mpenzi wake au ni mambo yetu haya ya kuchora tattoo ili mradi umechora tattoo?
Yeah. Hajaweka wazi, lakini ina uhakika kwa asilimia kubwa amechora tattoo ambayo yeye ameweza kuidedicate kwa mtu anayempenda, na anaweza kawa, kwa sababu hajamtaja ni nani, anaweza kawa ni mpenzi, akawa ni mama, akawa ni mtu wa karibu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Kamtaja ya DULLA_MAKABILLA amemtaja kwanza kwenye Instagram yake ameweza kuandika, wakati mwingine tunashindwa kujua yupi anayefaa kuachwa na yupi anayefaa kuvumiliwa.
Yes. Yeah, okay.
Mhm. Hapo ndo utakuwa unamvumilia asiyefaa kuvumiliwa na kuacha anayefaa kuvumiliwa.
Ndio.
Akaweka kiimoji cha kulia.
Okay.
Akamalizia kwa kusema nakupenda sana Rahma wangu, naomba hii ikawe zawadi kwako.
Okay.
Akaweka emoji ya ua jekundu na ua waridi na vilavu vya rangi ya pinki viwili.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nadhani kwamba wimbo alikuwa anasikiliza ndo kaweka dedication ya Rahma, au tattoo alikuwa anachora, amechora special kwa ajili ya mpenzi wake Rahma.
Eh bwana. Yeah. Yeah, nakubali.
Mm?
So unaweza kuona ni moja kati ya vitu ambavyo wameweza kuviweka hewani, lakini pia ameweza kudedicate maisha yake kwa mtu anayempenda.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya wana HAS_BILLION wanaweza kahisi kwamba labda kuchora tattoo bwana, mimi naanzaje?
Mm.
Inabidi pia tunapokuwa tunazichora hizi tuwe tuna dedicate pia maisha yetu. Unajua kuna tattoo ukishaichora kuja kuifuta ni issue nyingine tena.
Mm. Mm.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia inabidi uwe makini sana unapokuwa unachora tattoo.
Lakini mwanzo wasanii walikuwa wanachora tattoo wakiandika majina ya wapenzi wao. Mfano Shishi Baby aishawahi kuchora tattoo ya Nuh Mziwanda kipindi yupo ya baadaye akaifuta.
Yeah, Shilole. Yeah, baadaye akaifuta.
Ndo ninachohisi kwa huyu jamaa wa Singeli, atakuwa amechora tattoo ya Rahma au ni ule wimbo aliokuwa akisikiliza ndo ulikuwa unamvutia akamdedicate Rahma.
Yeah, sasa hivyo tukipata time ya kuweza kupiga naye exclusive itakuwa ni rahisi kuweza kufanya, kwa sababu pia ataweza kutupa nafasi ya kuweza kutuelezea kwa undani zaidi.
Mm. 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 Mm.
Mwana HAS_BILLION, sisi kazi yetu ni kukuweka karibia na kila update, labda tu ni kusogeze kwa baadhi ya mastaa ambao wamechora tattoo sana Tanzania. Nadhani pia kuna ambao wanafahamu eh?
Yep, kuna Diamond Platnumz, Shishi mwenyewe amechora.
Yes. Yeah, Shilole.
Yep, kuna Nandy
Nandy amechora tattoo.
Yeah, amechora.
Eh bwana, na ni tattoo ya mkononi ndio nimeanza kukumbuka pia.
Uh-huh. Yeah, and yeah.
Na ukiangalia Nandy alichora tattoo kipindi ambapo alikuwa na Billnass.
Mhm.
Na ilikuwa ni tattoo ambayo watu tulikuwa tunaamini ilikuwa ni tattoo ya upendo.
Mm.
Sasa hivi Billnass pamoja na Nandy hawako kama fresh, yani hawako vizuri.
Yeah. Wameachana kwa muda.
Wametengana, wamepeana space, wanasema tumepeana distance.
Mm. Mhm.
Bwana, ni hatari sana hizi distance. Unaweza kujikuta distance ukienda kurudi ni shida.
Mm. Yeah, inakuwa distantina.
Inakuwa ni hatari. So ni moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuona ni vimejitokeza.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiachana na hao kuna mastaa Bongo Movie pia wamechora chora sana.
Mm. Mhm.
Tumeona kuna watu wa fashion fashion akina Kalisa wamechora sana.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala mengine ya mitindo ambayo ndio fashion hiyo, lakini kwa upande wa pili wamechora pia.
Mm. Mm. Mm.
KAJALA pia amechora sasa hivi.
KAJALA amechora na alichora pamoja na Harmonize.
Na yeah, lakini ana tattoo nyingine pia kiunoni tumeiona sana.
Mhm.
Ni baadhi ya tattoo ambazo amezichora chora.
Mm. Mm.
So watu wengi wameweza kuchora tattoo, nadhani wengi wamegeuza kama fashion na ni sehemu ya maisha yao kuweza kuchora tattoo, and that is how it is.
Mhm. Mm.
Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji, najua tayari watakuwa wamepata update ya baadhi ya wasanii ambao wamechora.
Yep.
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi mitandaoni na ni kuhusiana na DULLA MAKABILLA.
Mm.
Ameachia wimbo fulani ambao unafanya vizuri sana Tanzania, umeshika on trending mpaka nafasi ya 3.
Yep. Mm. Mhm.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anajitahidi kukua.
Mm.
Sana pia mziki sasa hivi imebadilika, ina mambo mengi, kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza.
Mm. Mm.
Singeli to the world, unahisi Singeli inaweza kaenda dunia nzima, lakini kuna ugumu kidogo.
Yeah, inaenda. Kuna ugumu lakini wakijitahidi inaenda. Singeli ni kama miziki mingine.
Yeah.
Sema inatofautiana midundo na uimbaji.
Mimi nadhani pia ni watu wa kuwashirikisha.
Mhm.
Last time tuliona wimbo wa Meja Kunta na Lava Lava Wanga uliweza kuchezwa nchini Marekani na Swizz Beatz. Ni moja kati ya watu ambao waliweza kucheza, lakini pia Swizz Beatz hakuwa anacheza peke yake, alikuwa na mrembo wake Alicia Keys, moja kati ya wanawake ambao kiukweli kabisa ukimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii she's so good, na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanafanya mziki unafikia level zile kubwa.
Mhm. Mm. Yep.
Kwa namna moja ama nyingine, ni baadhi ya vitu ambavyo hatuna budi kuvifahamu wana HAS_BILLION, lakini kikubwa zaidi ni kwamba DULLA MAKABILLA amechora tattoo kwa ajili ya mrembo wake Rahma, na amechora akiwa anasikiliza wimbo wa Mbosso ambao unaenda kwa jina la My Love Your Love.
Mhm. Mhm. You are love. Na akaandika ujumbe mzito wa kimahabati kwa mpenzi wake.
En las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.